Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema na Baba utukufu, asante kwa ajili ya siku njema ya Jumatano leo. Asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako Baba, ambao umetuatamia kwa namna ya kipekee usiku mzima, ulivyoruhusu tuweze kupumzika, na kwa neema yako umeturuhusu tena siku nzuri ya leo ya kwamba tukaweze kukutumikia wewe. Baba, tunasema asante kwa neema hii. Roho Mtakatifu, tunakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako kutuamsha tena leo ya kwamba tukalitumikie kusudi lako Baba. Tunakushukuru na tunaomba rehema kwa sababu ya uovu, makosa na dhambi, na ninaomba tutakase kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu, katika roho zetu na nafsi zetu na katika miili yetu. Na tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu kwa neema hii ya kipekee kabisa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, tufunulie Bwana akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko yako unapoenda kusema nasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa Bwana Mungu, ubarikiwe kwa namna ambavyo tumeendelea kusonga mbele katika kulitumikia kusudi la Mungu, na ninamshukuru Mungu aliye hai ambaye ameendelea kutusaidia. Leo ni siku yetu ya 11 ya mwaka huu. Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu kutusaidia kupiga hatua katika maombi yetu ya kinabii. Na leo siku ya 11 tunaobeba mwezi wa 11 kinabii, tukamlingane Bwana. Na leo ninataka nikaseme nawe kidogo kwa habari ya ahadi ya Mungu ya sisi kuwa salama. Ahadi ya Mungu kutufanya sisi tuwe salama kwenye maisha yetu. Kama kuna kitu ambacho kinasumbua mataifa, kama kuna kitu kinasumbua jamii, kama kuna kitu kinatusumbua mtu mmoja mmoja, ni namna ambavyo tunatamani tuwe salama. Na hivyo unaweza ukakuta kuna policies nyingi zinatengenezwa kuhakikisha mazingira ya watu kuishi duniani yanakuwa salama. Watu wanaweza kujisikia salama, wanaweza kujisikia amani katika mazingira ambayo wanayaishi. Hofu ya dunia ambayo tunaiona ni hofu ambayo katika ulimwengu wa roho ipo, kwa sababu tangu mwanzo Mungu anajua namna ambavyo tunapaswa kuwa salama, na iko ahadi ya Mungu sisi kuwa salama. Na ahadi hizi za Mungu sisi kuwa salama zimepita mazingira ya kawaida ya ulimwengu huu, zimepita mazingira ya kawaida ya dunia hii, zimepita. Kwa hiyo nitakuonyesha ahadi za Mungu za kutembea nazo leo na mwaka huu 2023, namna ambavyo tunaweza tukaishi kwa amani na salama. Yohana 14:27, Bwana Yesu akasema, amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Unaweza ukaona maneno haya ya Bwana Yesu namna ambavyo anatuhakikishia tunaweza tukawa salama tukiwa ndani yake. Tunaweza tukawa na amani tukiwa ndani yake. Na amani yake anavyotupa ni tofauti kabisa na namna ambavyo unaweza ukaipata kwenye ulimwengu. Ulimwengu wanatengeneza policies mbalimbali za sisi kuwa na amani au kuwa salama, lakini policies hizo they cannot function kwa 100%. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu zimetengenezwa na wanadamu, na ndani ya wanadamu hao wanaotengeneza hizo policies wanaweza wakawa na hila. Petro 1 sura ya 5 mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema, nitaanzia mstari wa 6, anasema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Na mstari wa 7 anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Kuna mambo gani mwaka huu yamekuwa yakikupa mashaka, hofu, wasiwasi? Mambo gani ambayo umekuwa unaona kwamba kwa kweli yanahatarisha amani ya maisha yako? Let us cast it to the Lord. Bwana yuko tayari kuweza kubeba haya, aweze kuyashughulikia. Yuko tayari kabisa kuweza kuyashughulikia. Anachohitaji ni sisi kumtwika yeye, kumtwika yeye fadhaa zetu, kumtwika yeye. Okay, kwa hiyo tuna wajibu wa sisi kufanya katika hili, sio tu kukaa tunalia, hapana. Tunao wajibu wa sisi kufanya, kumtwika yeye, kwa sababu yeye ametuhakikishia anaweza akatulinda tukawa salama. Neno la kinabii kwenye Isaya 26 mstari wa 3 anasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Halafu anatoa wajibu kwa sababu mtumainini Bwana siku zote, maana Yehova, Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Pendo mwana Mungu, tumtumaini Bwana katika mwaka 2023. Tumtumaini Bwana, yuko tayari kwenda kutulinda. Anasema atatulinda. Ni wajibu wake kutulinda. Ni wajibu wa Mungu kutulinda. Hebu twende tukamwambia Mungu kwa habari ya ahadi hii katika siku leo, na ninakuongezea mistari mingine ambayo inaweza ikakusaidia unapoomba kwa habari hii. Mathalani Mithali 3:24, Zaburi 4:8, Waebrania 4 mstari wa 9, Warumi 8:6, Zaburi ya 91 mstari wa kwanza na wa pili, ahadi kubwa sana ya Mungu namna ambavyo anaweza akatuahidi. Soma Zaburi yote ya 91 tafadhali. Pata muda wa kuipitia Zaburi yote ya 91. Lakini mstari wa mwisho ambao nitamalizia nao ni Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 2 na wa 3. Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 2 na wa 3. Nitamalizia mstari huo, alafu ni kuache tukaweze kuyabeba maombi haya katika siku ya leo. Biblia inasema hivi, taanza mstari wa kwanza. Basi mbingu na nchi zikamalizika kuumbwa na jeshi lake lote. Siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Pendo mwana wa Mungu, Mungu alishamaliza kila kitu. Mungu alishamaliza kila kitu. Imebaki sisi kutembea katika utekelezaji wa mambo ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo ninakuombea neema ya Mungu. Mungu akusaidie kuyajua hayo ambayo Mungu anasema nasi, tuweze kutembea katika ulinzi wa kimbingu. Kwa hiyo ninakuomba beba maombi haya, omba kwa habari ya amani, ombea mwezi wa 11, ombea mwezi wa 11. Leo kama siku ya 11 mwaka huu, ombea mwezi wa 11, mwezi wa kinabii, siku ya leo kama siku ya kinabii ya kubeba mwezi wa 11, ombea mwezi wa 11. Unataka Mungu atende nini juu yako? Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya ahadi yako Mungu, kwa habari ya amani, kwa habari ya sisi kuwa salama, kwa sababu Mungu unataka tuwe na amani, lakini pia unataka tuwe salama. Na kwa kuwa wewe unajishughulisha sana na mambo yetu, Baba, tunakutwika fadhaa zetu Jumatano leo. Tunakutwika fadhaa zetu kwenye mataifa yetu. Tunakutwika fadhaa zetu kwenye kazi za mikono yetu. Tunakutwika fadhaa zetu kwenye familia zetu. Tunakutwika fadhaa zetu ndani ya miili yetu na maisha yetu. Bwana, ninaomba ukatusaidie. Neema yako ikatuatamia, Bwana wa majeshi. Nami nakushukuru Mungu nikibariki siku ya 11 ya kuishi kwetu katika mwaka huu. Kama siku ya kinabii ya mwezi wa 11, tunaobariki mwezi wa 11. Siku 30 za mwezi wa 11 tunazibariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakataa vifo, tunakataa magonjwa, tunakataa mabalaa, tunakataa mikosi, tunakataa umaskini kwa jina la Yesu. Tunakataa roho ya uasi ndani yetu, tunakataa kwa jina la Yesu. Tupe neema kwenda kukutumikia Bwana wa majeshi. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako Bwana ikawe juu yetu, ukatufadhili katika mambo yote. Ninaibariki siku nzuri ya Jumatano leo. Nabariki kuingia na kutoka kwetu. Ahadi yako Baba unasema tukisikia sauti yako kwa bidii na kutenda sasa na vile ambavyo unatuagiza, Baba umetuahidi ya kwamba baraka zako zitaambatana pamoja nasi. Tujalie neema baraka zako kuambatana pamoja nasi leo.
na Mungu ukatufadhili katika mapenzi yako. Baba, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Pokea sifa, heshima na utukufu Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shigiru, 0758443873. Mungu akubariki.